Jina la Yesu libarikiwe. Biblia inasema tafuteni kuwa na amani na watu wote. Amen. Na huo utakatifu ambao hapana mtu atakayemwona nani? Mungu asipokuwa nao. Jina la Yesu libarikiwe. Amen. Tuendelee sasa na maandiko vyema. Inasoma neno sasa. Mwanadamu, sema na wana wa watu wako, waambie hapo nitakapoleta upanga juu ya nchi, watu wa nchi hiyo wakimtoa mtu mmoja miongoni mwao na kumweka awe mlinzi wao, ikiwa aonapo upanga unakuja juu ya nchi hiyo, apiga tarumbeta na kuwaonya watu, basi mtu awaye yote aisikiaye sauti ya tarumbeta, wala haonywi upanga ukija na kumwondoa, damu yake itakuwa juu ya kichwa chake mwenyewe. Alisikia sauti ya tarumbeta wala hakuonywa, damu yake itakuwa juu yake, lakini kama angalionywa angalijiokoa roho yake. Bali mlinzi akiona upanga unakuja, kama hapigi tarumbeta, ule mstari wetu wa 6 sasa, kama hapigi tarumbeta wala watu hawakuonywa na upanga ukaja ukamwondoa mtu awaye yote miongoni mwao, ameondolewa huyo katika uovu wake, lakini damu yake nitaitaka mkononi mwa mlinzi huyo. Damu yake nitaitaka mikononi mwa mlinzi huyo. Basi wewe mwanadamu, nimekuweka kuwa mlinzi kwa nyumba ya Israeli. Basi ulisikie neno hili kinywani mwangu, ukawape maonyo yangu. Nimwambiapo mtu mbaya, ewe mtu mbaya, hakika utakufa, nawe usemi neno la kumwonya mtu huyo aiache njia yake, na mtu mbaya huyo atakufa katika uovu wake, lakini damu yake nitaitaka mkononi mwako. Walakini ukimwonya mtu mbaya kwa sababu ya njia yake, kusudi aiache, wala yeye asiiache, atakufa huyo katika uovu wake, lakini wewe umejiokoa roho yako. Lakini wewe umejiokoa roho yako. Haleluya. Isaya 1 mstari wa 18 mpaka ule wa 20. Isaya, kitabu kile cha Isaya, sura ya kwanza mstari wa 18. Isaya sura ya kwanza mstari, Isaya sura ya kwanza mstari wa 18. Haya, njoni tusemezane, asema Bwana, dhambi zenu zijapokuwa nyekundu sana, zitakuwa nyeupe kama theluji; zijapokuwa nyekundu kama bendera, zitakuwa kama sufu. Kama mkikubali na kutii, mtakula mema ya nchi, bali kama mkikataa na kuasi, mtaangamizwa kwa upanga, maana kinywa cha Bwana kimenena haya. Kinywa cha Bwana kimenena haya. Maana kinywa cha Bwana kimenena haya. Bwana Yesu na asifiwe.
Unaweza ukasoma kwa wakati wako Isaya 12 mstari wa 6, Yeremia 20 mstari ule wa 8. Bwana Yesu na asifiwe. Sasa nizungumze ujumbe ambao unasema mlinzi juu ya mnara. Haleluya. Mlinzi juu ya. Tulishaomba, tunaosha vichwa kwa kumheshimu Mungu. Niombe. Baba, ni asante kwa wakati na muda huu tena, wewe uweze kusema na watu wako, uweze kusikizisha watu wako maneno yako. Naita uwepo wa Roho wako Mtakatifu ukachukua nafasi na kutawala. Kazi za giza zikashindwe, kazi za pepo wabaya zikashindwe kwa jina la Yesu Kristo. Kila pepo baya wanyamaze kimya na kiza chini. Uwezo wa damu ya Yesu Kristo utawale na kuchukua nafasi katika jina la Yesu tuseme amen. Bwana Yesu na asifiwe. Mlinzi juu ya mnara. Walinzi ambao wanazungumzwa hapa ni tofauti kidogo na walinzi ambao tuko nao leo, ambao wanalinda maduka na nyumba mbalimbali. Hawa walikuwa ni walinzi ambao wanakuwa juu ya mnara, alafu analinda kambi ya maelfu ya watu. Kwa hiyo inakuwa ni kama kijiji, alafu hiki kijiji kinakuwa kimejengelewa ukuta, alafu kwenye malango yake wanaweka mnara mrefu kabisa, alafu yule mlinzi anakaa kule juu kwa ajili ya usalama wa mji. Yeye yule mlinzi ambaye yuko kule juu anaziona hatari zote ambazo zitawajilia watu walioko chini yake. Yeye hapaswi kulala usiku, lazima angalie usalama. Mchana lazima angalie usalama. Anapochoka anashuka, anapanda mwingine. Kwa hiyo inakuwa ni zamu, wanafanya zamu, huyu akishuka mwingine anapanda kwa ajili ya kuangalia usalama. Huyo ndiye mlinzi anayezungumza habari yake, mlinzi juu ya mnara. Kazi yake ni kuangalia usalama. Sasa maandiko yanaeleza vizuri, kama mlinzi atawekwa juu ya mnara, majukumu yake ni yapi? Ikiwa ataona upanga unakuja, vita vinakuja, wakati anapoviona vita, labda majeshi yanakuja kuvamia, wajibu wake ni kushika tarumbeta. Anashika tarumbeta, anapiga tarumbeta. Wale watu walioko chini wanaposikia tarumbeta, sauti ya tarumbeta inapiga, wanajua kuna jambo limetokea. Watu wengine wanakimbia haraka, wanamsikiliza mlinzi anasema nini. Kwa hivyo akishapiga tarumbeta, watu wanaisikia tarumbeta. Wakishaisikia tarumbeta, wanasikia mlinzi anawaambia nini.
Wataambiwa kuna upanga unakuja, lazima mchukue tahadhari. Wanapoambiwa kuna upanga, wale walioko chini wanachukua tahadhari, wanaanza kujipanga vizuri, aidha watafute shauri la amani au wajipange vizuri kivita kwa ajili ya kusimama na kukabili majeshi ya adui. Sasa Biblia inasema ikiwa huyu mlinzi amewekwa juu ya mnara, ameiona hatari inakuja, ameona upanga unakuja, alafu hapigi tarumbeta wala kuwaeleza watu walioko chini yake wachukue hatua. Mungu anasema upanga utakuja, utawaondoa wale watu, lakini anasema ataitaka ile damu ya watu wale katika mikono ya yule mlinzi. Mlinzi amepewa dhamana ya kuziangalia zile roho za watu, amepewa dhamana wa roho za watu. Anaziokoaje hizo roho? Ni kwa kupiga tarumbeta, kwa kupiga tarumbeta. Watu wanaisikia tarumbeta, wanapoisikia wanachukua tahadhari, wanayaokoa maisha yao, wanayaponya maisha yao, wanayasaidia maisha yao, wanayaweka salama maisha yao. Sasa ikiwa mlinzi hatapiga tarumbeta, itatakwa damu ya wale watu mikononi mwa mlinzi. Wale watu wataangamia, lakini Mungu ataitaka damu ya wale watu mikononi mwa mlinzi. Maana yake usalama wa watu wale umewekwa katika mikono ya mlinzi, na wajibu wa mlinzi ni kupiga tarumbeta. Sema amen. Jina la Yesu libarikiwe. Jina la Yesu libarikiwe. Wajibu wa mlinzi ni kupiga tarumbeta. Wajibu wa watu ni kusikiliza tarumbeta inapigwa, kuna nini kinakuja, ni hatari gani inakwenda kutokea, ili watu wachukue tahadhari ya kuyaokoa maisha yao. Ndipo akasema, nimekuweka kati ya watu wako kama mlinzi. Yaani Isaya amewekwa afanyike mlinzi juu ya taifa la Israeli. Kazi yake ni nini? Ni kupiga tarumbeta, ni kupaza sauti, ni kuwaeleza watu. Watu wajibu wao ni nini? Kuchukua tahadhari, kuchukua tahadhari, namna gani watayaokoa maisha yao, namna gani watayaweka maisha yao kuwa salama, namna gani, Bwana Yesu asifiwe sana, watakavyoyaokoa maisha yao. Ndipo anasema ya kwamba ikiwa ninaleta upanga juu ya watu, upanga unakuja, na anasema anayeuleta ule upanga ni nani? Ni Bwana. Bwana ndiye anayeuleta upanga. Kwa nini analeta upanga? Anauleta upanga kwa sababu watu wameasi, watu wameingia kwenye dhambi. Analeta upanga kwa sababu watu wameshaingia katika maovu. Maovu yanafanya mabaya yaweze kutokea. Maana Biblia yangu inasema hakuna amani kwa wabaya, hakuna amani kwa wabaya. Unataka uweze kujiliwa na mema, lazima ujiepushe katika mambo maovu.
Jina la Yesu libarikiwe.
Amen.
Jina la Yesu libarikiwe.
Amen.
Jina la Yesu libarikiwe. Akamwambia, ikiwa nimesema juu ya mtu mbaya kwamba atakufa katika dhambi zake, alafu wewe usimweleze mtu huyo, yaani Mungu ameshaandika waasherati wote sehemu yao ni katika ziwa liwakalo moto na kiberiti. Walevi wote sehemu yao ni katika ziwa liwakalo moto na kiberiti. Lakini wajibu wa mlinzi ambaye ni mhubiri wa Injili ni kuwaeleza watu, sema amen, ni kuwaeleza na kuwakazia watu kwamba ni hakika walevi wote watakwenda jehanamu ya moto, sema amen. Asipowaeleza, damu ya watu wao itatakwa katika mikono ya mhubiri. Kwa hiyo mhubiri amefananishwa na mlinzi juu ya mnara, sema amen. Mhubiri amepewa maono na Mungu, ana uwezo wa kuona mbele na kuiona hatari. Wajibu wake ni nini sasa? Wajibu wa mhubiri sio kujifungia ndani ya chumba. Wajibu wa mhubiri si kujificha kwenye machaka. Wajibu wa mhubiri ni kuja kwenye hadhara na kupiga kelele. Hiyo ndio kazi ya mhubiri, kupiga tarumbeta. Lazima tarumbeta ipigwe iwatahadharishe watu kwamba jehanamu ipo na hasira ya Bwana inawajilia wanadamu. Lazima wanadamu waelewe kwamba ipo hasira ya Bwana, na hasira ya Bwana inawaka kama moto unaofurika. Hasira ya Bwana inawaka kama tanuru la moto. Wapendwa, nisikilize, lazima tarumbeta ipigwe ili wanadamu wachukue tahadhari. Lazima tarumbeta ipigwe ili wanadamu wajue kuna hatari inakuja. Lazima tarumbeta ipigwe. Bible inasema ya kwamba kama mtu atasikia tarumbeta ya kwamba kuna madhara yanakuja, ya kwamba kuna upanga unakuja, ya kwamba kuna hukumu inakuja, lakini asichukue tahadhari, lakini akadharau tarumbeta, akadharau sauti ya tarumbeta, akadharau sauti ya mlinzi aliye juu ya mnara, akaikataa sauti. Bible inasema ya kwamba ndipo damu ya mtu yule aliyedharau tarumbeta itakuwa juu ya kichwa chake mwenyewe. Lakini mlinzi ambaye ni mhubiri, ikiwa atanyamaza, ndipo Bible inasema Mungu ataitaka damu ya watu wale katika mikono ya mhubiri. Ndipo Yeremia anasema siwezi kunyamaza, maana hata nikinyamaza nasikia ni kama ndani yangu kuna moto unawaka. Lazima nitangaze, lazima niseme, lazima nihubiri habari njema, lazima niwatangazie watu habari ya uzima wao, lazima niwatangazie watu habari ya wokovu wao, lazima niwatangazie watu habari ya usalama wao. Kazi ya watu ni kuchukua hatua ya kuyaokoa maisha yao. Ndio wajibu wao. Baada ya kusikia tarumbeta, baada ya kusikia sauti ya mlinzi kwenye mnara, wao sasa watakiwa kujiokoa maisha yao. Jina la Yesu libarikiwe. Lakini mlinzi akinyamaza, mlinzi akinyamaza, watu wakaangamizwa na upanga, wakaangamizwa. Biblia inasema Mungu ataitaka damu ya watu wale mikononi mwa mlinzi. Wapendwa, nisikilize, wewe ambaye uko mahali hapa, unao ndugu zako ambao ni walevi, unao ndugu zako ambao bado hawajaokoka. Wewe umewekwa katika familia yako kama mlinzi juu ya mnara. Lazima ueleze watu wako, lazima ueleze wazazi wako, lazima ueleze wadogo zako, lazima ueleze jamaa yako ya kwamba hukumu ya Bwana ipo na ni halisi kabisa. Wanadamu watakwenda katika jehanamu ya moto wa milele. Lazima uwaeleze. Huo ni wajibu wako kama mtu ambaye umeokolewa. Lazima hujaitwa unyamaze kimya.
Ikiwa utanyamaza, Bwana ataitaka damu ya ndugu zako katika mikono yako. Bwana ataitaka damu ya ndugu zako, damu ya wazazi wako katika mikono yako. Lakini ukiwaeleza kwamba lazima mwokoke, hakuna uzima kwa mtu mwingine zaidi ya Yesu mwana Mungu aliye hai, ukafanyika tarumbeta, ukawaeleza watu wale, hata kama watapuuza, ikiwa watakataa, wewe umejiokoa nafsi yako. Biblia inasema umejiokoa nafsi yako mwenyewe, damu yao haitadaiwa juu ya kichwa chako, haitadaiwa katika mikono yako. Wapendwa, nisikilize, nimekuja kama nabii, nimekuja kama mlinzi juu ya mnara, ili nipaze sauti, ili nipige kelele kuwaeleza watu wangu wa Bugarika kwamba jehanamu ipo na jehanamu ni halisi. Mungu aliangamiza dunia kwa gharika. Wakati ule Nuhu alifanya kazi ya mlinzi juu ya mnara, alipiga kelele kwa muda wa miaka 40. Miaka 40 Nuhu anapiga kelele, anatembea katika mitaa, anapiga kelele, anatangaza habari njema, anawaeleza watu kwamba ninachonga safina, njooni tuungane kujenga safina, maana itafanyika wokovu. Hii safina itafanyika msaada, hii safina itaokoa maisha yenu, maana Mungu anakwenda kuleta gharika juu ya nchi, maana Mungu anakwenda kuleta mvua isiyo ya kawaida itashuka juu ya nchi. Watu wakasikia sauti ya Nuhu akizungumza habari ya kujenga safina, habari ya safina itaokoa maisha yao. Watu wakasikiliza. Walikuwepo watu wa kila namna, kama ilivyo leo. Sema amen. Ninafurahia kuwa kichaa wa Yesu, sema amen. Na nilipookolewa nikaweka utaratibu pembeni ili nitangaze habari za Yesu mwana Mungu aliye hai pasipo na aibu. Sema amen. Haleluya! Jina la Yesu libarikiwe. Jina la Yesu libarikiwe. Nuhu akatangaza, akatembea katika mitaa yake, akahubiri, akaeleza kwamba mvua inakuja isiyo ya kawaida, itagharikisha wanadamu, itayamaliza maisha ya wanadamu, lakini watakaosikia waje wajenge safina. Injili ya Nuhu ilikuwa ni moja, kutangaza habari ya safina, kutangaza habari ya kujenga safina. Ilikuwa ndio injili ya Nuhu, hakuwa na habari nyingine. Sauti yake ilikuwa ni moja. Wapendwa, nisikilize, Bwana huwatuma watumishi wake. Hata katika Yeremia anasema, niamkapo asubuhi na mapema na kuwatuma watumishi wangu wapaze kelele katika njia panda, wapaze kelele katika masoko, wapaze kelele katika viwanja, wapaze kelele kama tarumbeta ya mlinzi aliye juu ya mnara. Wapendwa, nimewekwa niwe mlinzi juu ya mnara, sitanyamaza, nitapiga tarumbeta, watu wasikie tarumbeta, ili kuyaponya maisha yao, ili kuyaokoa maisha yao. Aliye mlevi na asikie, hii ni tarumbeta inapigwa, walevi wote watakwenda jehanamu ya moto wa milele. Ukiwa ni mlevi, badilika, chukua tahadhari, acha ulevi. Ukiwa ni kahaba, acha ukahaba, mwamini Yesu akuokoe maisha yako. Ukiwa ni jambazi, acha ujambazi, mwamini Yesu abariki maisha yako. Wapendwa, nisikilize, nimekuja kutimiza wajibu wa mlinzi aliye juu ya mnara. Sema amen. Jina la Yesu libarikiwe. Mlinzi juu ya mnara. Haleluya. Inua mkono, sema mlinzi juu ya mnara. Kazi yake ni kupiga tarumbeta. Haleluya, haleluya. Na akipiga tarumbeta amejiokoa nafsi yake mwenyewe. Damu za watu hazitadaiwa juu yake, hazitadaiwa katika mikono yake. Lakini akinyamaza akaacha kupiga tarumbeta, damu zitadaiwa katika mikono yake. Wapendwa, haleluya. Nimewekwa kuwa mlinzi, sema amen. Kazi yangu ni kupiga tarumbeta. Jina la Yesu libarikiwe. Jina la Yesu libarikiwe. Ndio maana kesho tunamaliza hapa, tutaingia Bugarika C kaskazini, sema amen. Tutamaliza, tutakwenda TANESCO, sema amen.
Tutamaliza, tutaenda tena Ridep. Haleluya. Tutakwenda Ridep tena, sema amen. Tutamaliza, tutarudi pale kanisani Jerusalem, sema amen. Tutamaliza, tutakwenda uwanja wa Fisi, tunamaliza ratiba ya mwaka huu, sema amen. Tutasubiri kusikia sauti ya Bwana tena inatuambia tufanye nini, lakini wajibu wetu ni mlinzi aliye juu ya mnara, wajibu wake ni kupiga tarumbeta. Hauwezi kunyamaza. Bible inamwambia Yeremia, utawezaje kutulia ikiwa Bwana amekupa agizo? Ikiwa Bwana amekupa agizo, utawezaje kutulia? Ikiwa Bwana amekupa kazi ya kufanya, utawezaje kutulia? Utawezaje kunyamaza wakati watu wanakufa katika dhambi? Utawezaje kunyamaza wakati kuna misiba mingi tunayozuria, na watu wamekufa ni warefi, na watu wamekufa ni wateja waganga vienyeji, na watu wamekufa wakiwa ni watu ambao wamefanya wanafaa ni wazinzi? Utawezaje kutulia ikiwa Bwana amekupa kazi? Wapendwa, nimepewa kazi. Kazi yangu niliyo nayo ni kupiga tarumbeta. Sema amen. Jina la Yesu libarikiwe. Na mkono sema mlinzi juu ya mnara, kazi yake ni kupiga tarumbeta. Haleluya, haleluya. Kazi ya watu ni kuisikia tarumbeta. Waisikie tarumbeta, wakishaisikia wanachukua hatua, wanayaponya maisha yao. Watu walio makini wanajua tarumbeta imepigwa, tuache kitu fulani. Haleluya! Unaokoa maisha yako, unayasaidia maisha yako. Wale wanadharau tarumbeta, wewe unaachana nao, sema amen. Wewe unachukua tahadhari, na kwa jambo hilo ukishasikia tarumbeta ukaifuata tarumbeta, umeyaponya maisha yako, sema amen. Hii ndio kazi alifanya Nuhu wakati anapiga tarumbeta, anawaeleza watu habari ya kujenga safina. Watu wanadharau, watu walizungumza mengi sana. Wengine walisema hiyo habari ya mvua unaoisema hatujapata kuiona ikitokea. Habari ya mvua, eti mvua ikajaze dunia nzima, eti mvua ikaue wanadamu wote, hiyo hatujawahi kuona na haiwezi kutokea. Watu wengine walisikia tarumbeta, wakaja kumsikiliza Nuhu, wakaja kuanza safari ya kujenga. Lakini ule mwaka wa kwanza ulipoisha, afu watu wengine wanazungumza, uliwahi kuona wapi mvua inyeshe siku 40? Wewe unamwamini huyu jamaa? Umeambiwa na Bwana siku 40. Wewe miaka 40 mvua inyeshe siku 40. Mvua ya wapi? Mvua ya wapi ya namna hiyo? Yule mtu aliyekuwa ameamini na alikuwa anashika mbao, analanda mbao, anasikiliza wale watu ambao wanazungumza vitu vya ajabu, anaacha ile kazi, anarudi tena kwenye kilabu pombe, anarudi tena kwenye mambo ya biashara za ngono, anarudi tena kwenye vitu vingine vingine vya ajabu, anarudi tena kwa mteja waganga vienyeji. Watu walikuwa ni wengi mwanzoni. Wakati Nuhu anahubiri, wakati Nuhu anapaza sauti yake, watu wajenge tarumbeta, watu wajenge safina, wanapiga tarumbeta yake Nuhu, watu wakaitikia, wakaja kwa wingi sana, wakitia nguvu moyo, wakasema maneno haya ya Nuhu yatakuwa ni kweli, acha tuungane na Nuhu. Lakini ulipofika mwaka 5 hawajaona hiyo mvua ikishuka, wakaachana na Nuhu, watu wakarudi katika mambo yao, wakarudi kufanya kazi zao za siku zote za kawaida, wakaachana na mambo ya Nuhu, wakasema habari za Nuhu ni habari za upuuzi, wala hatuwezi kuzisikiliza. Wakaonekana ni mwenda wazimu miongoni mwa watu, akaonekana ni mtu asiyefaa miongoni mwa watu, akaonekana anafanya kituko miongoni mwa watu. Hiyo ilikuwa ni kazi ambayo Nuhu alifanya, ilikuwa ni kazi ngumu sana. Akaendelea na ujumbe wake ambao haupokeleki kwa watu, akahubiri ujumbe ambao hauingii masikioni mwa watu, wala watu hawaelewi kile ambacho anazungumza. Watu walimuona ni kama mwenda wazimu asiyefaa na mjinga mmojawapo katika kizazi chake. Hakuna mtu aliyemwelewa Nuhu ila mke wake na watoto wake. Hao ndio watu ambao waliomwelewa Nuhu anaongea nini. Haleluya, haleluya! Ninapenda ule ujumbe wa Joshua, anasema hata kama watu wote hawatalisikiliza neno la Bwana, mimi na nyumba yangu nitalishika neno la Bwana. Akasema hata kama watu ninaoongoza hawatalishika neno la Bwana, lakini mimi na nyumba yangu nitamtumikia Bwana. Wapendwa, nisikilize, ndicho ambacho Nuhu alisimama nacho. Hata kama nchi yote imepuuza, nchi ilikuwa na maelfu maelfu ya watu, watu ambao ni maelfu na maelfu, wamepuuza kila ambacho Nuhu anazungumza, lakini Nuhu akatia moyo, hata kama wamekataa, mimi na nyumba yangu nitamtumikia Bwana. Akaendelea ujenzi wa safina yake. Wapendwa, nisikilize, wakati safina imekamilika, acha nisinene habari za Nuhu japo kwa dakika chache. Wakati imekamilika ile safina ya Nuhu, akapaza sauti akasema, ni saa ya kuingia kwenye safina, maana mmetegea ujenzi, lakini njooni mwingie kwenye safina. Walevi walimpuuza wakasema ni mwenda wazimu, ila safina aingie mwenyewe. Baada ya kuwa amepaza sauti yake na kueleza watu waje waingie kwenye safina, wala hawajaitengeneza, lakini bado ni rehema za Bwana zipo zinafanya kazi. Anawaeleza watu wa kizazi chake, bado ni pointi ya mwisho, lakini mnaweza mkaifanyia kazi. Ni fursa ya mwisho. Kwa miaka 40 nimepiga kelele, lakini hamjachukua hatua, lakini iko fursa ya mwisho, ichangamkieni enyi wana wa Israeli, ichangamkieni fursa ya kuingia kwenye safina bure kabisa ambayo hamjaijenga. Watu wakapuuza, watu wakasema mambo ya Nuhu amekuwa ni kichekesho. Walevi walipokuwa wanakaa kwenye vilabu vya pombe, stori ilikuwa ni habari ya Nuhu, yule mwenda wazimu, ile mjenga nini safina, mjenga safina. Uliona wapi mvua inyeshe inyeshe eti ijaze dunia yote? Uliona wapi? Wanaanza kugonga high five, wanapeana tano, mwanangu, ongeza kipisi cha sigara, ongeza moja moto, moja mbili, moja baridi, lete hapa. Achana mbuzi, achana naye. Anatangaza kwamba nimeshaijenga na imekamilika, kinachotakiwa ni kuingia tu. Haleluya! Watu wanaendelea kuvuta bangi, watu wanaendelea na tamaa za mwili, watu wanaendelea na kila mambo yasiyofaa, wanaendelea nayo. Hawakusikia sauti ya Nuhu. Wapendwa, nisikilize, Nuhu alitimiza wajibu wake kama mlinzi juu ya mnara, kuwaeleza watu wake, kupiga tarumbeta ili wachukue tahadhari, wayaokoe maisha yao, wayasaidie maisha yao, lakini hawakumsikiliza, hawakusikiliza, wala maneno ya Nuhu hayakuingia masikioni. Baada ya kuwa wanadamu wamekataa kuingia ndani ya safina, ndipo Mungu akaweka mpango juu ya wanyama, akamwambia Nuhu, tafuta sasa wanyama wawili wawili waingie hiyo safina. Nilikusudia niokoe wanadamu, lakini sasa nitaokoa wanyama, maana wanadamu wamekataa sauti yangu. Wapendwa, nisikilize nikueleze, unaweza ukaikataa sauti ya Bwana kwa sababu unajiona umesoma, ukaikataa sauti ya Bwana. Wako watu wengine ambao hawataenda shule, wataipokea sauti ya Bwana. Mungu arifu, nisikilize nikueleze, yaani ukikataa, kuna mwingine ataipokea sauti ya Bwana. Wakati wewe unafanya maringo, kuna mwingine ataipokea neema ya Bwana. Wapendwa, nisikilize, lakini neema lazima iwachilie. Hakuna mwanadamu ataenda jehanamu Bila kusikia sauti ya mlinzi apigaye tarumbeta. Lazima kila mwanadamu asikie sauti ya mlinzi aliye katika tarumbeta. Katika kila mji Mungu ameweka walinzi juu ya mnara, wapige tarumbeta kuwaeleza wanadamu na kuwaonya juu ya makosa yao. Haleluya! Jina la Yesu libarikiwe. Jina la Yesu libarikiwe. Akapitisha wanyama wote wakaingia. Baada ya kuingia, yeye na watoto wake wakaingia. Walipoingia ndani, ndipo Mungu akamwambia, sasa niachie, umejenga safina, umetii sauti yangu, umeingiza wanyama wote na umefanya umepiga tarumbeta kwa miaka 40. Inatosha. Kazi ya kufunga mlango niachie mimi mwenyewe, niachie mwenyewe, niachie mwenyewe. Wakaingia wakaketi. Nuhu akaona mlango unafungwa, unajifunga wenyewe, unajiwekea vilo wenyewe, unajiwekea kufuli wenyewe. Baada ya kuwa wamefunga, watu wa nchi ile waliongeza vicheko, waliongeza dhiaka, wakasema huyu mtu ameamua ajiue mwenyewe ndani ya safina. Tulisema kweli, tulisema huyu jamaa ni mwehu. Sasa mnaona ameamua ajiue mwenyewe, eti anajifungia na wanyama kwenye safina. Hatujaona mtu wa namna hii. Watu waliendelea wakasema, hata kama itanyesha kuna miti mirefu tutapanda. Wakasema kuna milima tutakimbilia kwenye milima, maana wanadamu hawaishi maneno ya ujanja ujanja, na wanafikiria ya kwamba wanaweza kwa maneno yao wakashindana na sauti ya Bwana. Wapendwa, hauwezi kushindana na sauti ya Bwana. Mimi huwa naangalia vile mwanadamu ni mtu dhaifu sana, yaani hata tu akishikwa na tumbo la kuharisha, mwanadamu ujanja unamuisha. Akishikwa tu na tumbo la kuharisha hatembei kwa uhuru. Hiyo ni tumbo la kuharisha tu. Sasa kama ukishikwa na muhalo, hali yako inakuwa ni mbaya. Utawezaje kushindana na Bwana? Utawezaje? Walipozungumza yote wakamaliza, Mungu akamwambia Nuhu, umetimiza wajibu wako, sitaitaka damu ya watu hawa katika mikono yako, bali damu yao itakuwa juu ya vichwa vyao wao wenyewe, itakuwa juu yao. Ndipo mvua ikaanza kunyesha, mvua ambayo maandiko yanasema haijawahi kutokea na haitaweza kutokea, maana ni mvua haijapata kutokea. Yaani tangu uzaliwe ulishaona mvua zingine zinatishaka, hata zikinyesha unaanza kuomba Mungu ndani ya nyumba yako. Ziko mvua za namna hiyo, yaani ikishuka wewe mwenyewe uko pale na shuka yako unawaza hivi, hapa ni kutapambazuka leo, kutakuwa salama hivi, bati inakwenda au namna gani? Hizo ni cha mtoto, hizo ni cha mtoto ambazo wewe unazionaga hizo. Mvua ambayo ilishuka haijawahi kutokea, na Mungu akaapa akasema sitaleta mvua ya namna hii baada ya kuwa ameangamiza. Haikuwa mvua ya kawaida. Kwa muda mfupi sana nchi ilibadilika. Mvua ilikuwa inanyesha juu na inanyesha kutoka chini, yaani ardhi inapasua, maji yanatokea.
Na juu maji yanashuka. Ndipo watu wakakimbilia. Nyumba zao zote hazikufaa kuhifadhi mwanadamu. Wakapanda juu ya miti. Walipopanda juu ya miti mirefu ili kujiokoa, wakati wako juu ya miti, maji yanapanda, maji yanapanda. Ikaonekana hata miti iliyokuwa mirefu imekuwa ni mifupi sana, lakini mingine hata kabla haijafikiwa na maji, Mungu tayari alikuwa anatuma radi. Ile radi inafyeka, inaukata mti, alafu mtu anaporomoka, anajichapa kwenye maji mwenyewe, maji yanakomba, yanapeleka, anabaki tu analia mwenyewe. Wengine wakasema tutapiga mbizi. Utapiga mbizi kwenye gharika, unaweza ukapiga mbizi kwenye maji yaliyotulia, lakini sio maji ya gharika. Maji ya gharika yanabeba hata nyumba. Mifano yake ni mafuriko. Yaani ukisikia gharika ni mafuriko, ni sawasawa na ile ambayo ilitokea Japan. Wakati Japani wamepatwa na ile inaitwa sijui ni tsunami, wakati ule imetokea, yaani kama ungitazama watu walikuwa wanakimbia, maji yanatokea, yamebeba nyumba juu juu, yamebeba magari juu juu. Yaani mtu anafika mahali anabidi tu ainame pale pale asubiri kufa, yanabeba yanasomba, maana amekimbia lakini hajaweza kuyaacha mbio. Ndiyo maji yalivyoshuka. Lakini inasemekana watu wachache walifaulu kuogelea mpaka kufikia karibu na ile safina, wakapaza sauti yao wakasema, Nuhu, tufungulie, maana tumeyathibitisha na maneno yako uliyosema ni ya kweli, tufungulie. Nuhu akasema, sikufunga mimi, aliyefunga ni Bwana. Mimi wajibu wangu ulikuwa ni mlinzi juu ya mnara, kazi yangu ilikuwa ni kupiga tarumbeta, na kwa sababu hamkuisikia tarumbeta, wajibu wangu umekwisha. Wapendwa, simama kwa miguu yako miwili ninapomalizia, alafu endelee kuja hapa, anataka niombee na watu pia. Haleluya! Wapendwa, watu wakati wa Nuhu waliangamia kwa sababu hawakuyasikia maneno ya mlinzi aliyekuwa juu ya mnara ambaye alikuwa ni Nuhu wakati wao. Wapendwa, nisikilize nikueleze. Nuhu alimaliza wakati wake, akamaliza majukumu yake, akamaliza kazi ambayo alipewa na Bwana. Kazi ambayo tumeachiwa ni sisi, sema amen. Hiyo kazi ya kufanya kama tarumbeta tumeachiwa na kamanda wa Yesu, sema amen, ili kupiga tarumbeta na kuwaonya watu makosa yao na kuwaeleza watu juu ya hatari iliyopo. Safina gharika ilipita, moto wa Lutu ulipita. Baada ya kupita, nini kinakuja tena kinachotegemewa kuangamiza watu waovu? Ni jehanamu ya moto wa milele. Mara mwanadamu baada ya kufa lazima atakwenda jehanamu asipookoka. Kila mwanadamu anayekataa wokovu lazima atakwenda jehanamu. Sema amen. Moja ya dhambi mbaya ni kutokuamini. Kutokuamini. Kutokuamini ni tatizo litakaloangamiza watu wengi. Kutokuamini. Haleluya. Kutokuamini. Ndio maana hata pale inasema, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila amwaminie asipotee, bali awe na uzima milele. Maana Mungu hamtumi mwana ulimwenguni ili kuhukumu ulimwengu, bali ulimwengu uokolewe katika yeye. Inasema, na hii ndiyo hukumu ya kwamba asiyeamini amekwisha kuhukumiwa. Na hii ndiyo hukumu ya kwamba nuru imekuja duniani, lakini watu wakapenda giza kuliko nuru. Haleluya! Wakapenda giza kuliko nini? Nuru. Kwa hiyo sasa, anasema dhambi ambayo ni ya hatari kabisa ni kutokuamini. Kutokuamini Kutapeleka watu wengi jehanamu. Mtu anaelezwa kwamba kuna moto wa milele kwa ajili ya wenye dhambi wote, anakataa kuamini, anakataa. Haleluya! Kutokuamini ndiko kutakako fanya watu wengi. Inasema hii ndiyo hukumu ya kwamba watu wameshindwa kumwamini mwana pekee wa Mungu. Sema amen. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ili kupata wokovu lazima kumwamini mwana pekee wa Mungu. Sema amen. Na inasema Yesu Kristo ndiye njia ya kweli na uzima. Haleluya. Yeye ajaye kwangu hatakwenda gizani kamwe. Yesu pekee ndiye jawabu la maisha ya mwanadamu, na ukimwamini na kuacha dhambi, ufalme wa mbinguni ni wa kwako. Sema amen. Jina la Yesu libarikiwe. Jina la Yesu libarikiwe. Nataka sogea kidogo, sogea kidogo mpaka hapa. Sogea. Sikia sauti ya mlinzi juu ya mnara. Nataka niyaokoe maisha yangu, nataka niyasaidie, niokoe maisha yangu. Wapendwa, nisikilize nikueleze. Mimi kama mhubiri nikisha hubiri, Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inasema nakuwa nimejiokoa nafsi yangu. Sema amen. Nimejiokoa nafsi yangu. Damu yako haiwezi kutapwa katika mikono yangu. Ingetapwa tu kama ningenyamaza.